Asifiwe sana. Basi sasa hivi ni saa 6 kasoro 9 na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu naitwa Zakaria Jonas Samuel, lakini sio mbaya ukitanguliza Mwalimu Zakaria Jonas Samuel katika notisi zako. Na ni muda mrefu sasa sijasimama. Tumekuwa tukipita kwenye matukio kadhaa kadhaa. Nafikiri leo itakuwa ni mara ya kwanza kusimama kama mume wa mtu halali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku nyingine zote nilikuwa nikisimama nilikuwa bado niko single, lakini sasa hivi nasimama kama mume wa mtu. Lakini kwa nini nayazungumza haya? Inabidi mtuombee kuna wakati. Watumishi wanaosimama madhabahuni ni vizuri kuwaombea ili kadri ya siku zinavyoenda basi na wao wawe wanaendelea na kazi hii. Amina. Basi sitachukua muda mwingi sana, lakini natamani baada ya kumaliza tukapate kuwa na maombi kidogo ya shukrani kwenye kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo amekifanya katika maisha yetu. Kwa hiyo tutakuwa tuna neno, lakini baada ya neno tutakwenda kuwa na maombi kwa ufupi ya shukrani kwa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya katika maisha yetu. Kwa wanaoandika kichwa cha somo, utaandika kile ambacho Yesu amekifanya katika maisha yetu, katika maisha yangu, katika maisha yako. Ni nini ambacho Yesu amekifanya katika maisha yetu? Iko ndo kichwa cha somo. Kwa nini ni muhimu kujua? Unapojua kuna thamani inaongezeka, kwamba yamkini nilikuwa na legalega, yamkini nilikuwa siendi kama inavyonipasa kwenda, kwa sababu ya kutokujua ni kitu gani ambacho Yesu amekifanya katika maisha yetu. Lakini ukijua, thamani inaongezeka, umakini unaongezeka. Na ndio maana Paulo kuna wakati aliingia Galatia, akahubiri Injili Galatia, akatoka kule akaliacha kanisa, lakini baadaye akaja kuandika kitu katika Galatia 1:6, anasema nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na mnaogeukia injili nyingine. Kwa nini? Swali, kwa nini watu wanaweza kumwacha Yesu upesi na kugeukia injili nyingine kama wangejua ni kitu gani ambacho Yesu alikifanya katika maisha yao, kama wangejua kuna thamani gani ya Yesu aliyoifanya katika maisha yao? Kwa utagundua ni muhimu kujua kwa kina ni kitu gani ambacho Yesu alikifanya katika maisha yetu, kwa sababu unapojua ndipo utakapokuwa makini na wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea anasema, na wala si injili nyingine isipokuwa wapo watu wanaowataabisha na kuigeuza injili ya Kristo. Sasa Paulo aliyahubiri haya kwa sababu Aliyewaroga? Ni nani aliyewaroga? Yesu ambaye alisulubiwa, ambaye alishuhudiwa ya kuwa amesulubiwa, ambaye alifundishwa, lakini ninyi mmekuja kumwacha upesi. Sasa nataka niwaulize swali. Je, mlipokea Roho wa Mungu kwa matendo ya sheria au kwa imani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu kujua. Tutakapojua ndiyo tutakapokaa imara kama kanisa. Kwa maana Yesu akatoa mfano pia. Kusoma Mathayo 7:24, Yesu akatoa mfano akasema, mtu anayelisikia au asikiaye neno langu na kulifuata atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Pepo unapovuma, mvua inapokuja, mafuriko yanapopiga, nyumba ile haitatikisika. Kwa nini? Kwa sababu misingi yake imejengwa kwenye mwamba. Lakini yupo mtu ambaye analisikia neno la Mungu, yamkini kwa kutokuelewa, yamkini kwa kupuuzia, yamkini kwa kutotaka kujua, atafananishwa na mtu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga. Pepo itakapovuma, mvua itakapokuja, mafuriko itakapokuja na ikaipiga ile nyumba, lazima nyumba ile itadondoka na maangamizo yake yatakuwa ni makuu. Kwa kumbe tutakapojua ni kitu gani ambacho Yesu amekifanya katika maisha yetu, tutafananishwa na watu ambao wamejenga nyumba yao katika mwamba. Yatakapokuja matatizo, sababu kuna mambo mengi ambayo Yesu aliyazungumza mwanzo na mwishoni ndo akaja kumalizia hivyo. Alisema imewapasa kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana njia inayoenda upotevuni mlango wake ni mpana na wengi wanauona. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye anaweza akapitia changamoto katika wokovu, akilijua neno la Mungu, atajua ya kuwa kwamba imenipasa kupita katika njia nyembamba. Maanake atafananishwa na mtu aliyejenga katika mwamba. Lakini mtu asipojua ni kitu gani ambacho Yesu amekifanya, maanake makwazo yanapokuja, ziki inapokuja, tabu inapokuja, ni rahisi mtu huyu kupigwa na upepo, ni rahisi mtu huyu kupigwa na mvua, ni rahisi mtu huyu kuondoshwa na mafuriko. Kwa nini? Hakuwa na msingi. Sasa msingi ambao tunataka kuweka ni kujua kile ambacho Yesu amekifanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, nisomee Mwanzo 2 na mstari wa 7. Tiririka hapo.
Biblia inasema Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfaa Mungu. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndiyo unayoizunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema.
Unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndiyo unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Tumesoma Mwanzo 2 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia puani pumzi, naye akawa nafsi hai. Manake tunamuona Mungu, na kwa mujibu wa Yesu alishawahi kumzungumzia Mungu. Soma Yohana 4:24. Yesu alipokutana na mwanamke Msamaria akasema, kwa maana Mungu ni roho, nao wamwabudu Mungu mnapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa hapa tunamuona Mungu, naye Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, kisha akampulizia puani pumzi ya uhai, naye akawa nafsi hai. Manake huyu Mungu ambaye ni roho akamtengeneza mwanadamu anayetokana na dunia hii. Manake tunaposema mavumbi ya ardhi yanapatikana katika ulimwengu huu, kwa maana yake ulimwengu wa roho ambaye Mungu ni roho akamtengeneza mwanadamu ambaye anapatikana katika ulimwengu wa mwili, lakini ndani yake akamwekea sehemu yake ambaye ni roho. Na ndio maana mwanadamu anakuwa na combination ya sehemu tatu. Maana yake mwanadamu ana mchanganyiko wa ulimwengu huu kwa maana ya mwili, lakini mwanadamu ana sehemu ya Mungu kwa maana ile pumzi aliyepuliziwa. Kwa maana Mungu si wa ulimwengu huu, isipokuwa Mungu anamiliki ulimwengu zote mbili. Maana yake Mungu anamiliki ulimwengu wa roho na Mungu anamiliki ulimwengu wa mwili, lakini Mungu hasa nature yake yeye ni roho, sawasawa na jinsi ambavyo Yesu alisema Mungu ni roho, lakini mwanadamu aliyetengenezwa ana sehemu ya Mungu, lakini pia ametokana na mavumbi ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo katika Wathesalonike wa kwanza 5:23, Paulo kwa kuwa anajua mwanadamu huyu ana sehemu kuu tatu, anawaombea kanisa la Thesalonike, anasema Mungu wa amani mwenyewe apate kuwatakasa kabisa nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, ili mpate kuwa kamili, mmekamilishwa hata wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake kumbe, kwa kuwa mtu ana sehemu tatu, sehemu hizi zote zinatakiwa kuwa safi. Maana yake roho yake iwe safi, nafsi yake iwe safi, na roho yake iwe safi. Na huyu ndiye alikuwa Adamu wa kwanza aliyetengenezwa na Mungu. Maana yake kabla ya dhambi alikuwa yuko safi, roho yake ilikuwa safi, mwili wake ulikuwa safi, na nafsi yake ilikuwa safi. Isipokuwa roho na nafsi ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Hakuna uwezekano wa roho ya mtu ikaenda kuzimu alafu nafsi ya mtu ikaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Kumbukumbu 4:9.
Asante. Sura ya 4 mstari wa 9.
Sababu ya kujihadhari na nafsi yako ili usije ukaipoteza roho yako. Lakini Yesu anaitumia nafsi kama roho katika hiyo Marko 8:36 anasema, kwa kuwa itamfaidia nini mtu kitu kuupata ulimwengu wote na kisha kupata hasara ya nafsi yake? Manake mtu akipoteza nafsi yake amepoteza na roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alipomuumba Adamu alimuumba kwa namna hiyo. Manake anaposema ikawa nafsi yake, manake ndani ya hiyo nafsi kuna roho pia. Akipoteza hiyo nafsi iliyokuwa hai, manake na roho.
Lakini ukisoma Mwanzo sura ya 3 tunamwona mjaribu anakuja, tunamwona shetani anakuja, ambaye Musa amemuweka kwa namna ya nyoka. Anasema naye nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana. Akamfuata mwanamke akamwambia, ati ndivyo Mungu alivyosema kwamba matunda ya bustani mmeambiwa msile? Mwanamke akasema, la, matunda ya bustani yote twaweza kula, isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulio katikati ya bustani, ametuambia tusile, kwa maana siku tutakapokula tutakufa. Na si tu tusile, wala tusiuguse, tusiuguse wala tusiule, kwa maana siku tutakapokula tutakufa. Lakini shetani akaenda kinyume na kauli ya Mungu, akamwambia hakika hamtakufa, bali Mungu anajua siku mtakapokula mtafunuliwa macho na mtafanana naye kwa kujua mema na mabaya. Na mwanamke alipouangalia mti ule, kwa kuwa ulikuwa unatamanika kwa macho, tena kwafaa kwa chakula, akauchukua akala, kisha akampa na mmewe, naye akala. Wakajikuta wako uchi. Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza Yohana 4:3-4.
Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 3. Tatu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4, Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hapo hapo.
Hii ndiyo tafasiri ya dhambi au definition ya dhambi. Anasema kila afanyaye dhambi afanya uasi, kwa maana dhambi ni uasi. Uasi ni nini? Ni kwenda kinyume na kile ambacho Mungu amekwambia. Kwa Mungu alisema msile, kwa maana siku mtakapokula mtakufa. Shetani anakuja kuambia hamtakufa. Adamu alipokula, maana yake akawa amemwasi Mungu, na kama amemwasi Mungu, maana yake ametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutenda dhambi, Mungu alikuwa na kawaida ya kuwatembelea kila ifikapo jioni. Alipoingia katika bustani, akamuita Adamu, uko wapi? Mbona sikuoni? Akaambia nimejificha. Akaambia ni nani? Akaambia nimejificha. Kwa nini? Kwa sababu nipo uchi. Akaambia ni nani aliyekwambia uko uchi? Je, umekula matunda yale niliyokuambia usile? Akasema ni huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyenishawishi. Mwanamke akaulizwa akasema ni nyoka alinishawishi. Hayo tuache, utaenda kusoma. Lakini pointi yangu ipo katika 3:21-22 ambapo Mungu anasema sasa mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, mtoe katika bustani, mfukuze, maana asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya uzima, naye akaishi, na astahili kuishi, kwa sababu mimi Mungu ninasema ukweli, na nilisema mtu huyu akila kile ambacho nimemwambia asile, hakika yake atakufa, na mauti inamstahili yeye kuipata, kwa sababu ametenda dhambi, ametenda uasi. Mauti inaonekana hapa, kuna mauti za namna mbili. Mauti ya kwanza, maana yake mtu anakufa kimwili. Maana yake mtu kufa kimwili ni pale ambapo roho na nafsi zinauacha mwili, tunasema mtu huyo amekufa, ambao kitu hiko kilikuja kutokea kwa Adamu baada ya miaka mingi iliyofuata, alikuja kufa. Lakini pale Mungu anaposema mtoe mtu huyo katika bustani ya Edeni, maana ameasi, maana ametenda dhambi. Sasa asije akanyosha mkono wake akachukua matunda ya uzima akaishi milele. Maanake hapo ndipo tunapoona utengano kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukatokea Kwako unikadirie. Baba yake akachukua akampa sehemu ya mali. Biblia inasema siku si nyingi, akaona kwa sababu nina pesa siwezi kuendelea kukaa kwa baba yangu. Akaenda nchi za mbali, akatumia zile pesa kwa maisha ya anasa, akatumia zile pesa kwa maisha ya uasherati, akafanya kila namna ya uasi. Manake akamwasi baba yake, akaenda kinyume na sheria za baba yake, manake akawa ametenda dhambi. Biblia inasema baada ya pesa ile kumwisha, njaa ikaingia katika nchi ile, pesa imeisha. Zamani aliona shida, kila anachohitaji kupewa na baba yake, akaona ni bora nikatumie mwenyewe, nikagonjoe mwenyewe, nikajivinjari mwenyewe. Lakini alipokwenda akatumia pesa zile vibaya, zikamwishia. Zilipomwishia, na njaa ikaingia katika nchi ile. Njaa ilipoingia ikampiga, ilipompiga kurudi nyumbani kwa haraka haraka hawezi. Kwa nini? Kwa sababu yeye alimlazimisha baba yake, naomba unipe sehemu yangu kabisa. Kwa kurudi kwa haraka ikawa shida, akasema nitakomaa. Akaambatana na mtu wa nchi ile, ambaye mtu huyo alikuwa na mashamba yake, ambaye alikuwa na mifugo yake. Akasema niende niambatane na mtu huyu, yamkini atanipa kibarua. Kweli akaambatana naye. Mtu yule akampa kazi ya kulisha nguruwe, lakini alipokuwa akilisha nguruwe, kwa sababu ya njaa kali, alikuwa anatamani hata kula sehemu ya chakula cha nguruwe. Lakini siku moja akawaza, akasema, kwa nini nateseka? Kwa nini nataka chakula cha nguruwe? Mbona kwa baba yangu kuna watu ambao si watoto wake, kuna watumishi wanakula na kusaza. Nimekosa mbele za mbingu na mbele ya baba yangu. Nitarudi kwa baba yangu nimwambie, hata kama sistahili kuitwa tena mwanao, nifanye tu kuwa mtumishi, lakini maisha ya huku yamenichosha, bora nirudi nyumbani. Kuna pointi naitafuta. Mtoto yule akachukua hatua ya kurudi nyumbani. Alipofika kwa mbali, baba yake akamwangalia, akamhurumia, akasema yule ni mwanangu. Sawasawa na swali ambalo aliuliza baba Elisha, je, mtoto wa kiasi anakuwa si mwana wa Mungu? Jibu alilitoa mtumishi wa Mungu, anakuwa ni mwana wa Mungu lakini aliyekufa, anakuwa ni mwana wa Mungu lakini aliyeasi, anakuwa ni mwana wa Mungu lakini aliyepotea. Na ndio maana aliporudi baba yake akasema yule ni mwanangu, anarudi. Na alipokaribia akamkimbilia, akamkumbatia. Mtoto akasema, baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele ya baba yangu, sistahili tena kuitwa mwanao, nifanye niwe sehemu ya watumishi. Lakini baba yake akawaita watumishi wake, akawaambieni, mpeni vazi la kupendeza, mpeni pete kidoleni mwake, mpeni na viatu vya kupendeza, kwa maana mwanangu, utasoma, sikiliza point, anasema kwa maana mwanangu, hiyo ni ngapi sasa? 15:24, anasema kwa maana mwanangu alikuwa amekufa, lakini sasa amefufuka, alikuwa amepotea, lakini sasa amepatikana. Maanake kufa huku sio kufa kwa namna alienda akafa akazikwa, alikufa maanake ni utengano kati ya mtoto na baba. Maanake kifo tunachokiona kwa Adamu ni utengano kati ya Adamu na Mungu. Maanake Adamu alikuwa anaishi ndani ya bustani, lakini baada ya kutenda dhambi anatolewa ndani ya bustani. Maanake mtu huyu anahesabika ya kuwa amekufa kama mwana mpotevu. Lakini baba yake akamchukua na ikafanyika sherehe kubwa na wajakazi wakashangilia. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Some Waefeso 2:1.
Bwana. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Hapo hapo. Subiri.
Inasema Isaya 59:1. Tazama, mkono wa Bwana
Na karatasi hizi kama tulipata vijana saizi ile kwa kina Elia hata zishike zipokee. Ni haya haya ya Kiingereza, lakini ukiangalia Elia mwenzio huyo, mwenzio tena Emanueli, wote njooni. Mtahubiri na mimi hapa nini? Sasa ikaandikwa huku ili upande wangu huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye yale ambayo tunazungumza ndio haya. Karatasi ya kwanza ni mauti, karatasi ya pili ni mwanadamu, karatasi ya tatu ni Mungu, karatasi ya nne ni dhambi, na karatasi ya tano ni Adamu. Tumeshasema.